Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Yes, yo, brothers and sisters. Karibu sana kwenye pindi la Kijanja and I hope uko ready, uko tayari kabisa. I think you already know, you already done kwenye pindi la Kijanja. Hapa nazungumzia mitaa inaongea, mitaa inabonga, au sio? Na leo katika pita pita zetu na nini tukaona it's not a case, timu nzima Live Africa Media kudondoka mitaa fulani vya Chinyoya, au sio? Tunakwenda kupiga story na washikaji kuhusiana na maisha ya huku, ni maisha gani ambayo yanakiki sana, ni maisha gani ambayo yanashika sana sehemu kubwa katika mazingira haya hapa, au sio? So maisha ya hapa yakoje? Kwenye umbea yameshika nafasi au wizi ndio umeshika nafasi au ni biashara ipi ambayo inakuwa inatoka sana katika mitaa hii hapa? Tunakwenda kupiga na washikaji kwa sababu kila mmoja humu ndani design kama yuko busy sana, au sio? Naitwa Imani himself Wednesday ML, lakini kumbuka hii hapa ni Live Africa Media. Tucheki sisi hapa kwenye mitandao ya kijamii kama Live Africa Media, YouTube channel pia tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja subscribe ili wa kwanza kabisa kupata info zote ambazo zinakuwa zina headline, au sio? Endelea kutulia hapa hapa, twenzetu mtaani mzee baba. E bana, sisi hapa tuangalii sura, tuangalii cha nini, au sio? Tunavamia hadi majumba ya watu. Lengo ni nini? Kupiga stori na washikaji, kupiga stori na wananchi wa maeneo hapa ya Chinyoya, au sio? Kujua lifestyle ya hapa iko vipi. Mama, salama?
Unaanza na mimi?
Ndio, naanza na wewe. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Heshima yako kwanza.
Marahaba, ujambo?
Ah, mimi sijambo. Unaitwa nani vile?
Naitwa Sofia.
Mke wa balozi. Nimesikia chini chini, kuna ukweli gani bwana?
Ukweli upi?
Eti mke wa balozi. Hapa hapa nilikuwa nimekaa nimesikia mtu kalopoka.
Ah, huyo tu kaongea tu, mimi sio mke wa balozi yeye.
Maisha ya hapa chini.
Mimi ni balozi wa Yesu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi mitaa hii hapa ya Chinyoya ni ishu zipi ambazo zinakuwa zinatoka sana? Au labda tukizungumzia biashara zipi ambazo zinakuwa zinachukua nafasi sana kutoka kibiashara, kipesa na nini?
Ah, Chinyoya biashara inatoka sana sana samaki, mchicha, matembele, Chinese, bamia na nyanya chungu.
Nyanya na nili hizi nini?
Nyanya, nyanya hizo.
Safi safi.
Ehe.
Mitumba mitumba na nini?
Mitumba ipo, wanatembeza wamama wengi tu na vinatoka tu.
Safi kabisa.
Safi kabisa na vinahela.
Vijana wa maeneo haya hapa tumepishana nao wengi sana, au sio? Sasa wewe unawazungumziaje kwa upande wako? Wako vipi? Wana tabia za aina gani?
Vijana wengi wako vizuri kama Chinyoya, wanajituma, wanafanya shughuli za hapa na pale, wengine wanauza mahindi, waendesha bodaboda, bajaji, wana teksi. Yaani wanajituma kweli, sio wavivu. Kiwastani sio wavivu.
Nimepita sana leo maeneo haya hapa, nimezulula sana, nimekutana na wanadada wengi sana, au sio? Vipi kuhusiana na masuala ya umbea umbea, vijiwe vile vya umbea mitaa hii hapa?
Vijiwe vya umbea vipo kiukweli. Yaani hapo wanashughulika kwenda mbele. Wengine wanasuka, kuna saluni, wengine mama ntilie. Yaani kila binti yani yuko kwenye shughuli zake, awe mama, awe binti, anashughulika na kazi zake. Wengine wanaenda wanatoka hapa wanaenda Sabasaba kudakisha mitumba. Kwa hiyo yani wako vizuri tu kikujiendeleza kiuchumi.
Ukabaji ni aje ni aje huku mtaani huku?
Ukabaji hata akija kwa mfano atoke mitaa mingine tu wanakuja humu, alafu wanakuja wanashikwa wa chini. Yaani ni wahamiaji tu, lakini kwa wavulana wa hapa wenyewe wako vizuri sana tu. Lakini wale wengine wahamiaji wanaokuja usiku wanafanyaje, wale ndo wabaya zaidi. Lakini wavulana wa hapa yani wanajituma. Kwanza unaweza kumkuta mvulana aliyekaa kwenye vijiwe. Sasa utakuta wahamiaji, yani wageni wageni tu, wenyeji wote wako vizuri.
Ulinzi wa mtaa wako labda ukoje, unauzungumziaje labda?
Ulinzi wa mtaa wetu ni mzuri kwa sababu kuna sungusungu na viongozi wetu wenyewe wanatusaidia sana yani kama mwenyekiti na kamati yake, mabalozi, wajumbe wao wote wako vizuri. Yani wanatusaidia sana yani. Yani kwanza yani mimi nawapongeza yani uongozi wetu wa Chinyoya uko vizuri 100 kwa 100.
100 kwa 100.
100 kwa 100.
Watoto wanakwenda shule nini?
Watoto wanakwenda shule, tumeboreshewa mambo mengi kupitia viongozi wetu. Safi kabisa. Yani kwanza mimi ningekuwa hata na uwezo ningewapa, yani ningekuwa nawapa hata zawadi ya viwanja viwanja kwa sababu wanajituma sana. Kwanza sio wavivu. Hawajui kumwangalia mtu, hawajui kumwangalia nani, wao wanachojali ni kazi na ulinzi kwa ajili ya wananchi wao.
Safi kabisa. Asante sana mama. Mitaa fulani hivi ya Chinyoya, leo nimedondoka mpaka maeneo haya hapa. Napiga story na mwanadada, inakuwaje?
Safi, mambo.
Salama kabisa.
Safi.
Wanakuita nani vile?
Mama Kevi au Stella.
Mama Kevi au Stella.
Hivi katika maisha haya, katika mtaa huu hapa, labda vijana wengi wana tabia za aina gani hapa?
Kusema kweli vijana hapa tabia zao nzuri na kila mtu yuko busy anajishughulisha na kazi zake.
Ni biashara gani ambayo inatoka sana mitaa hii hapa?
Biashara zipo nyingi. Yaani kulingana na kila mtu na wateja wake.
Labda mwaka 2019 ndio huu hapa anakwenda kumalizika, na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni Disemba na anakwenda kumalizika. Labda yale matarajio yote ambayo ulikuwa umeyaweka kuanzia Januari mpaka Disemba yamefikia kwa namna ipi?
Kusema kweli malengo hayajakamilika kwa sababu mwaka umekuwa mgumu, mwaka hauna hela.
Tayari tunatambua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano tayari imeshatia mguu Dodoma, au sio? Sasa mwaka 2020 hapa Januari unakwenda kuanza na serikali mpya nyingine. Unahisi ni fursa zipi umeziona?
Walivyotengeneza miundombinu yao naona iko sawa. Kwa hiyo nadhani 2020 itakuwa safi sana. Yeah.
Mitaa hii hapa, si ndio hivyo eh? Labda kuna tabia zipi ambazo zinashika sana, yani kuna tabia fulani hivi ambazo ukiziongelea labda mitaa fulani hivi nikiongelea kuhusiana na umbea, yani ndio pahali pake. Umeona? Sasa mitaa hii hapa ni tabia ipi ambayo inashika sana? Ukabaji, umbea au ulevi na nini? Tujuze kidogo.
Labda ulevi.
Ulevi. Huku kunywa kunywa sana.
Kunywa kunywa sana kupo. Yeah.
Vinywaji gani sana huko mnatumia?
Ukabaji hamna.
Ukabaji hamna. Vinywaji gani mnavyovitumia sana?
Vinywaji vya kawaida wanavyouza kwenye mabaa ndio naona vingi vinatumika, ndio hivyo.
Pombe pombe hizi za chang'aa sijui nini huku zikoje?
Chang'aa sijaona kwa kweli.
Huku ushuani kabisa mzee.
Yeah.
Au sio?
Kweli.
Amna noma mama. Tuko na brother hapa, tumemkuta yuko na mbishe zake, anapigilia pigilia nini? Inakuwaje bro?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Sana.
Mishe ni aje?
Bana bomba.
Hivi mitaa hii hapa ya Chinyoya unajishughulisha na kitu gani la?
Kama hivi kazi zangu za ujenzi ujenzi. Paua nini sasa.
Labda vijana wa mitaa hii hapa wana tabia zipi sana sana ambazo wameziendekeza sana?
Vijana wa mtaa huu?
Tabia zipi ambazo wameziendekeza sana yani?
Kama zipi labda?
Labda tabia fulani labda za kujibweteka bila kufanya kazi. Umeona? La tabia zingine labda ulevi ulevi, kukaa vijiweni tu. Hapa pakoje mzee?
Hapa pako vizuri, vijana wengi wanajishughulisha na bodaboda.
Sio unawatetea mzee?
Hamna, safi tu. Bodaboda sana ni wanakomaa safi tu.
Au sio? Na vipi kuhusiana na mambo ya umbea umbea, ukabaji, sijui mambo ya unini unini, umeona? Tabia tabia za mitaa hizi hapa. Kwa hapa mtaa wako zikoje?
Hapa zipo lakini sio sana, yani sio mara kwa mara. Inatokea siku moja moja nini, lakini si unajua kila mtaa ukosi wauni nini, kwa hiyo ni siku moja moja zinatokeaga.
Kisehemu kipi hapa ambacho wanapiga piga sana porojo? Huku juu au huku chini au wapi mzee? Nijuze kidogo huko huko tuwatimbie. Si time.
Zipo sehemu nyingi, kuna juu huko, kuna hapa sana sana chini.
Yeah. Kwa hiyo piga piga porojo ndo kawaida yao.
Kawaida yao.
Au si? Malengo yako yametimia vipi kwa huu mwaka 2019?
Malengo yangu ni mazuri japo sio sana.
Au sio?
Lakini nashukuru Mungu nini kidogo
Mishe zinakwenda.
Mishe zinaenda.